E bwana, Maimartha kampata kwenye simu K Jones, mke wa Romy Jons, baada ya kuwa Maimartha bwana ameongea na mama yake Romy Jons. Mama bwana anakueleza vitu vingi sana kwamba bwana K Jones ana mapungufu, nadai kuwa wanaishi sehemu moja, lakini umepita mwaka mzima K Jones hajapiga simu wala kwenda kwake kumsalimia. Lakini pia K Jones kachukia na kutaka kuvunja ndoa kwa sababu Romy Jons kaoa mwanamke wa pili, unaona bwana. Lakini pia mama anadai kuwa K Jones baada ya kuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa ameachana na Romy Jons, alichukua simu ya Romy Jons na kujiomba msamaha akionyesha kuwa Romy Jons ndo kamuomba msamaha K Jones kuwa naomba unisamehe sana. Kuna message ujumbe ambao Romy Jons bwana aliuposti. So ule ujumbe ulikuwa ukimuomba radhi K Jones kuwa bwana nisamehe sana mke wangu, nimekosea, rudi nyumbani tuendelee na maisha. Sasa mama anasema ule ujumbe aliuandika K Jones mwenyewe. Mama anasema waga anachukia sana mwanaye kuitwa tasa, aliyakuwa mwanaye bwana na watoto wawili wanaishi huko Ulaya, lakini Romy Jons hajawahi kuwa posti ili tu kulinda ndoa yake. Sasa Maimartha bwana ikabidi apige simu kwa K Jones ili kubalance story na nini, so unajua zile. K Jones bwana amepokea. Maimartha akajitambulisha kuwa yeye ni Maimartha. K Jones akasema niko sehemu mbaya nitakupigia, lakini Maimartha akasema hapana, mama ameongea vitu vingi sana, nimeongea naye, amedai kuwa wewe una mapungufu, mnakaa sehemu moja lakini hujawahi kwenda kumsalimia wala kumpigia simu. K Jones akasema oh, kumbe. Lakini pia akasema mama amesema mwanae sio tasa, ana watoto Ulaya, vipi unaweza taarifa? K Jones akasema oh, kumbe mama. Lakini pia Maimartha akasema mama akasema hata ile message ya ule ujumbe wa Romy Jons kuomba msamaha uliuandika wewe. K Jones akasema oh, kumbe. Yani manake ni kama tu akawa anapewa taarifa na kuitikia, lakini hakuongea chochote, akadai kuwa nitakupigia mwenyewe Maimartha tuzungumze, kwa sasa niko sehemu mbaya. Watu bwana wamesimama na K Jones, yani watu wengi wamesimama na K Jones kidai kuwa mama ni kama amemvua sana nguo mwanae, mkuu wake mkwewe, ni kama amemvua sana nguo, amemwanika sana, amemkosea kwa sababu hakupaswa kuwa upande wa mtoto wake tu, alipaswa kuwa katikati, unaona bwana, ili kusuruhisha na sio kuvuruga kabisa, kwa sababu mama alichokifanya maelezo yake ni kama vile yani hataki tena waendelee, japo alidai kuwa mimi bwana sitaki kuingilia mambo yao, wao yamalize tu waendelee na ndoa yao. Mama kauli yake hiyo kwamba bwana mimi sitaki kuingilia ndoa yao, wao yamalize tu waendelee na ndoa yao. Lakini ndio hivyo tayari kashambagaza na kumbananga, kashamwanika K Jones. Sasa K Jones bwana baada ya kuambiwa akabidi amtunzie heshima mama mkwe wake, hakujibu chochote zaidi tu ya kusema ah, kumbe. Unaona bwana. So yeah, maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema ila Maimartha walai unatupambania sana, wewe ni mbea mno. Huyu akaja akasema kwamba ila twende mbele turudi nyuma. Kwenye hii dunia bwana hakuna mwanamke yoyote anayeweza kustahimili ndoa za wake zaidi ya mmoja. Hakuna na wala hatokuja kutokea. Huyo mume kama angelikuwa na uwezo wa kuingia kwamba angekuwa na uwezo wa kuifunga mioyo ya hao wake, aangalie ndani wanawaza nini, lakini hapa labda kuifungua mioyo ya hao wake kuangalia ndani wanawaza nini, angekimbia kabisa. Ndio maana mpaka leo ni mgongano, migongano ya wake wenza ipo na kuuana kisa mume. Anasema ni basi tu njaa na kujikatia tamaa, ila mioyo yao ni kaburi. Yakasema kwamba kabisa ise sitaki kuolewa mke wa pili, siwezi, nitauawa. Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe naye kachachuka sana, we mama apunguze kujieleza sana, ila wakwe ndio wanakuaga hivyo, wakipata kipya wanakidharau kile cha zamani. Poleni sana wenye wakwe vichomi. Kwa sababu kwamba sema hata kaka.
Kwamba sema hata kama kaandika mke si makubaliano yao, we mama inakuuma nini? Anasema ni ya msamaha, ingelikuwa ya matusi sawa. Ungesema unaumia sana, ya kuweka mambo kwamba unaumia sana. Sasa badala ya kuweka mambo sawa, wewe inakuuma. Akaja akasema kuwa huyu mama inaonekana alikuwa hampendi mke wa Romy Jons, anapambana sana kuendelea kubomoa. Mimi nisingerudi kwa kweli, yani hata ingekuwaje, anasema nisingerudi tena kwenye hiyo ndoa. Sasa kwamba ghafla nimetamani tu mimi ndo ningelikuwa K Jones nimvuruge mama mkwe mpaka ajute. Kwa sababu kwamba huyu anaonekana atakupiga mama mkwe kasimama. Huyu akaja akasema kuwa hakuna ndoa ya wake wawili. Anasema kwamba ni kuvumilia tu na kuumiza mioyo. Ukweli mnaujua, mnaokaa ukiwenza. Anasema mwanamke anasema nampenda, kwamba mwanamke anasema nampenda mwanamke wake wa kwanza na bado kaenda kumtafutia mke mwingine. Hello. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba labda mwanaume anasema anampenda mwanamke wake wa kwanza lakini bado anaenda kumtafutia mwanamke mwingine. Kwa sababu kwamba mwenga wangu popote nipo na wewe bega kwa bega, wala sitakuwa kama huyu mama. Mimi anasema kwamba hebu wazazi tuliozaa boys tuwe na kiasi jamani, chonde chonde. Hata kama mtoto anauma mpe nafasi mkweo, hata ya kinafiki tu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba udugu wa damu huo vipi Maimartha? Kasa kwamba Maimartha kila mtu ni ndugu yako tu. Huyu akaja akasema kuwa nina watoto wa kiume lakini namuomba Mungu sana nisifikie hatua kama ya huyu mama walai.